Karibuni kwa mara nyingine, na hii ni kozi mpya. Hii ni network, mambo ya mtandao. Katika kozi hii utajifunza nini mtandao, mwanzo mwisho. Hii picha ambayo unaiona hapa mbele utaizoea baada ya muda mchache. Wakati tunaendelea na kozi ya coding, take care. NK hivi sasa inafundisha watu kutengeneza program mbalimbali. Hata hii picha imefunguliwa na program ya NK Image Viewer. Sio somo, twende kwenye somo. Network ni nini? Kozi hii imekuja kwa nini? Tunaweza kusema ni kozi hii imekuja kwa udhamini wa wanafunzi wa coding katika kempu ya NK. NK tuna coding camp, kama unataka kujiunga na sisi, fomu iko chini. Twende na kozi hii. Hapo tutajifunza nini maana network mwanzo mwisho. Tuanze. Nikikuuliza wewe network nini, utapata tabu eti. Nini maana mtandao? Kiswahili tunaita mtandao. Okay, network inaanza mbali. Mwanzo wake ni kompyuta yako na kompyuta yangu unapoziunganisha pamoja tunasema network. Lakini kwa vile mimi niko mbali nitakuchanganya. Hapo ulipo kuna mtu ana kompyuta na wewe? Kama wewe yani. Okay, kama kuna mtu ana kompyuta kama wewe, ukichukua kompyuta yake ukaiwekea waya na kompyuta yako ukaiunganishia waya, au sio tatizo, unganisha hata kwa wifi. Kitendo cha kompyuta yako kuungana na kompyuta ya huyo mwenzio na kuweza kumtumia faili ukitaka na kufanya nini, hiyo kitendo tunaita network. Kwa kumbe network ni kuunganisha kompyuta na kompyuta nyingine. Basi hiyo ndio network. Sasa network kuna vigawanyo mbalimbali. Kuna network inaitwa local network ambayo ni network ya kawaida, na kuna network ambayo inakuwa ni kubwa zaidi tunaita international network. Ukisema international network, hii ndio maana ya internet. Internet ni maneno mawili ambayo yamekutana. Kuna neno inaitwa international na network, yani ni mtandao wa kimataifa. Kozi itachukua vitu gani? Hii kozi itachukua vitu vingi. Tunataka tu, kama unavyojua NK hatukuache ukiwa bado unashangaa shangaa mitaani, no. Tunataka tukuache ukiwa professional. Okay, sasa hivi njoo tuangalie hii network ina vigawanyo kiasi gani. Kwanza tuanze na ngazi zake ili uelewe kinachoendelea. Katika masomo ya network, kozi ya mwanzo kabisa unapoanza ile zero tunaita entry. Kwa kozi ya mwanzo ni entry ambayo unajifunza kuanzia zero nini maana network. Unaunganishaje network? Sijui kuna local network, sijui kuna WAN, kuna nini, kuna WLAN. Hivi vitu vyote unavisoma ukiwa katika basic. Baada ya level hiyo kuna level inafuata inaitwa associate. Hii ni level ya pili kidogo, unaweza kusema kama ni advanced. Na mara nyingi level hii ndio ambayo watu wanaianza kwa sababu hiyo ya entry ni ndogo zaidi, iko chini zaidi. Ambayo pamoja na hivyo hii level ya associate ndani yake kuna level ya entry. Sasa kuna haja gani ya kusoma entry wakati unaweza kusoma associate ndani yake kuna entry? Upo? Ukitoka hapo unakuja ngazi nyingine ambayo inaitwa professional. Professional maana yake wewe tena umekuwa engineer, ni mtu ambaye una uwezo wa kucheza na network. Baada ya professional kuna level ya expert. Expert maana yake ni zaidi ya nini? Ni zaidi ya professional. NK tunasema sisi zote tunatakiwa nini? More than professional. Okay, kwa sababu professional bado ni level ya kawaida. Expert huona kuwa ni mtaalamu sasa wa masuala nini ya network, maana yake umebobea. Ndio mwisho? No, bado. Mwisho kabisa kuna architect. Architect au architect. Architect Kiingereza eti. Okay, architect hii ni level ya mwisho katika upande wa network. Unaweza kusema hili jitu limechukua mpaka PhD au sijui limekuwa ni doctor la network, liko vizuri. Hii ni level ya mwisho. Okay. Shirika ambalo linaongoza katika masomo ya network ni Cisco. Hata hapo utakuta imeandikwa nini? Cisco. Na hiki kifaa kinahusu usambazaji wa nini? Wa network. Kwa kumbe Cisco ni shirika kubwa katika upande huu, ya ndio limeshika na sehemu kubwa katika network. Okay. Cisco unapotaka kujiunga na masomo yake, wao pia wana grade zao wamezipanga kwa mujibu wa maelezo ambayo sisi tumeyatoa. Kozi ya mwanzo inaitwa CCENT, akimaanisha kuwa ni Cisco Certified NT Technician, ambapo panakusudia Network Technician. Maana yake hapo unajifunza kuwa ni mtu wa network lakini uko chini of course. CCNT maana yake ni level ya chini ya Cisco. Baada hapo inakuja level ya CCNA. Hizi level zikoje kwa mujibu wa nyanja unaisomea, tutakuja tuone nyanja zake. Kwa hiyo kuna CCNA maana yake ukitoka nini? Entry. Alafu kuna CCNP maana yake hiyo ni professional. Alafu kuna CCIE maana yake unasoma network level ya expert, mtaalamu, mtu aliyebobea. Alafu kuna CCAR maana yake hapo unasoma level ya mwisho kabisa katika upande wa networking. Ukisema network, networking yote ni moja. Twende kwenye nyanja. Tushajua level, twende kwenye nyanja. Mimi nasomea nini? Level ya mwanzo kabisa wanaita implementation. Ni Unafundishwa vitu vya msingi kuhusu routing na mambo ya switch, namna gani unatengeneza network, namna gani unaunda network. Na ili usome namna gani unaunda network, maana yake utajifunza router ni nini, utasoma switch ni nini, vikogoo viko hapa mbele yako utavijua ni vitu gani. Kuna kitu kinaitwa router na kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa switch. Kama sisi hapa tuna router mbele yetu, umeona, ambayo inafanya kazi ya kupokea internet na kusambaza kabisa. Yaani yenyewe inazalisha na inasambaza. Alafu kuna switch ambayo inafanya kazi ya kusambaza, yani inakuza network ambayo ulikuwa nayo. Of course vitu vyote tutakuja tuvijue huko ndani. Yaani mimi nataka niwe specialist katika upande wa network. Nataka nione katika Cisco au katika network kuna vitengo gani ambavyo naweza nikabobea. Kitengo cha mwanzo wanaita implementation. Ni kitengo ambacho kinahusiana na kutengeneza network. Hapo utajifunza router, namna gani unaunganisha network kupitia router au unaunganisha switch ili kutengeneza, yani kufuma mfumo wa network. Hiki ni kitengo cha mwanzo. Okay, katika kila kitengo kuna zile ngazi zipo. Kwa kitengo cha mwanzo hiki cha implementation cha kutengeneza router na mambo swala na kuandaa switch, kuna CCN RNS na kuna CCNP RNS, na zinapanda mpaka kufika CCAR, mpaka kufika CCAR katika upande wa RNS kucheza na maswitch. Maana ukifika level hiyo kwenye kucheza na maswitch wewe tena umeshindikana, unasema huyu bwana kashindikana, si ndio? Twende ngambo ya pili. Kwa maana yake kozi ya mwanzo ina sehemu mbili. Ina R, unasoma ukijiunga utasoma vitu viwili. Utasoma R na S. R maana yake ni routing na S maana yake ni switch. Na vitengo vyake kama kawaida kuna CCNA ya mwanzo na kuna CCNP kwenda mbele. Baada ya hapo akaja na kitengo chingine kinachohusu masuala ya security, ulinzi, kugadi hiyo network ambayo umeitengeneza. Kwa sababu baada ya watu kucontrol network wakaanza sasa kujaribu nini kufanya. Unajua mwanadamu akijua kitu anataka ajaribu, nikifanya hivi inakuwaje? Kwa nini nikijaribu kuzuia ili hii connection hapa, hii packet nikizuia hapa itafika? Haifiki, kumbe inawezekana. Okay, vipi nikichukua nikileta kwangu? Ah, kumbe nasoma. Huyu bwana akamtumia mwenzake, angalia message gani? Oh. Akaona acha tuanzishe kitengo cha security kudhibiti mtu asifike ndani ya network hii ambayo tumeitengeneza. Hapo ikaanzishwa kitengo kinaitwa security. Of course katika security utasoma nini? Utasoma kuna kitu kinaitwa firewall, au pia unaweza kusoma kitu kinaitwa IPS na kuna IDS. Ni vitu vinavyohusiana na security, ukiingia kule utavielewa. Okay, ngazi zake kama kawaida kuna CCNA Sec na kuna CCNP Sec, maana yake security. Au ni Cisco of course. Tumesema tumekubaliana kwa Cisco ndio shirika kubwa ambalo linahusiana na mambo nini? Ya nani? Ya networking. Baadaye watu baada ya kubobea na kubobea wakaona sasa inakuwaje sisi shirika tuna network, tumeunganisha makompyuta yetu, shirika letu sasa hivi lote lipo kwenye mtandao mmoja, lakini pamoja na hivyo ili nipige simu nje lazima niwalipe Tigo, Vodacom ili wafanye mpango wa kufanyaje, wa kuniunganisha na simu. Nalipia gharama nyingi kupiga simu kwenda nje, kwa sababu hiyo inakuwa nini? Ni roaming, si ndio? Pesa ndefu, mimi sitaki. Kwa nini tusifanye mpango wa kuweka mfumo wa kuruhusu watu au kuweza au kuangalia namna gani tunaweza kuwaunganisha watu waweze kuzungumza, kupiga simu kupitia kompyuta? Fikra mzuri. Kikaanzishwa kitengo kingine kinaitwa VoIP. VoIP ni nini? Ni voice over IP. Maana yake ni sauti kupitia IP. Maana yake unapiga simu kawaida lakini unapitia IP. Ukiingia kwenye kitengo hichi katika Cisco utasoma course inaitwa Call Manager au IP phone. Maana yake ni namna gani unaweza ukatengeneza simu au ukaandaa mfumo wa kuwasiliana kwa kupitia IP, kompyuta kwa kompyuta. Na ndio maana hata sisi tumechukua network baada ya coding, kwa sababu sio baada, wakati coding inaendelea, kwa sababu tungechukua coding na coding tungevurugana, watu wangekula chochoro. Tumeweka network kwa sababu nyepesi, lakini pili, surprise, ukijua network wakati huo unajua programming, unakuwa wewe ushikiki, unajua, kwa sababu unaweza kutengeneza program zako mwenyewe zinazo control network. Mtufudenge bado hajaelewa faida ya programming mpaka hivi sasa. Jaza fomu huko chini njoo unolewe. Okay. Kwa wakaja wakatengeneza course inaitwa CCN Voice na kuna CCNP Voice, na kama unataka kubobea zaidi utaendelea na vitengo kama kawaida, kuna professional mpaka kuna AR. Baada ya kutuma sauti ya simu kufanikiwa, kuonekana bwana, mbona WhatsApp watu wanapigana wanaonana, mbona vipi sisi tunapigana sauti sauti tu, vipi tuongeze vitu? Kwa watu wakaongeza vitu, iwe simu ikipigwa iwe na uwezo wa kuchukua na picha ya yule ambaye tunazungumza naye, yaani kamera iwashwe, mtu awe anaonekana. Hiki ni kitengo chingine kikaitwa, wanaita CCN Collaboration, CCN calibration. Kwa kuna CCNP calibration ambapo huko utasomea mambo ya voice, namna gani unaandaa mfumo wa simu ambazo zitakuwa zina uwezo wa kumuonesha yule ambaye unazungumza naye. Upo? Okay, kitengo chingine. Baadaye kaja na kitengo chingine ni kwamba watu wakaona bwana, mi kampuni yangu nataka nifume network lakini sitaki kuweka nyaya. Hizi nyaya mambo ya kizamani miaka ya 90 ya 70 huko watu ndio watumie nyaya, mimi sasa hivi sitaki kutumia nyaya. Kwa taarifa yako kuna mpango NK ambao tujautangaza kuhusu hizi nyaya hizi. Tutaondosha mpaka nyaya za umeme hizo Mungu akipenda. Okay. Ungata nambia sana nasambazaje umeme bila nyaya? Mimi usiniulize. Teknolojia zinawezekana, kwa teknolojia sasa hivi watu wameendelea. Watu wa zamani walikuwa na umeme, uliwahi kuona nyaya? Na wao walikuwa na umeme vile vile, lakini mbona hatujaona nyaya? Kwa maana yake umeme una njia nyingi za kusambazwa. Sio somo letu, tuendelee. Okay. Kwenye upande huo pakaanzishwa kitengo ambacho kinaruhusu kufuma mfumo wa network pasina nyaya hizi. Kinaitwa wireless. Kwa hiyo ukiingia huko utajifunza masuala ya wireless na kozi zake kama kawaida kuna CCNA wireless na kuna CCNP wireless na mpaka kuna bobea. Vizuri eti mpaka hapo tumeiva. Lakini baadaye akatokea mashirika makubwa kina YouTube, kina Facebook, kina sijui Twitter ambao wanaitwa X hivi sasa. Ikaonekana kuna kazi ya kufuma network katika mashirika haya ambao wanacheza na masava makubwa, data nyingi maana yake au data kubwa. Namna gani tunawasaidia? Kikaanzishwa kitengo maalum kinachohusu mashirika makubwa kama haya. Inaitwa data center. Kwa kozi hii kama unataka kuisomea, unataka kubobea, utabobea, utaenda kumwambia bwana, utachagua katika kozi, bwana nataka nijifunze CCNA DC. DC maana yake ni data center au CCNP DC. Of course kozi hizi zote, vitengo vyote ambavyo tumeongelea hivi sasa, ili uviweze kuvifika na kuvielewa lazima uanze ya mwanzo kabisa ambayo inaitwa CCNA RNS. Kwa sababu uwezo ukacheza na, kwa mfano uwezo ukacheza na security wakati hujui wala utanye nini, hujui switch inafanyaje. Sasa utawekeaje ulinzi wakati hujui? Upo eh? Uwezo ukatengeneza mfumo wa kupigiana simu wakati hujui network yenyewe inaundwaje, imeunganishwa vipi, njia zake zimepitaje. Kwa maana uwezo sasa utafanyaje? Hiyo simu itapitia wapi? Lazima ujue njia IP zinaendaje mpaka ufanye, kwa sababu mambo ya IP sio unajifunza huko mwanzo. Na hivyo hivyo data center uwezo ukabobea ukaingia ukajisema bwana mimi nataka nianze na data center, kwa sababu kuna wengine wako hapo wamekaa wanasikiliza vizuri, akimaliza tu bwana mwalimu nataka security. Sasa unataka security wakati zero hujui hata IP nini. Hii ni NK. Kozi hii itaendelea mpaka pale tutakapoimarika, ila masomo yake yatakuja kidogo kidogo. Kwa sasa hivi kama kawaida yetu, wanaoanza huwa inakuwa offer, inakuwa ni offer. Tutaanza bure, watu watasoma bure, ila pale tutakapoanza sasa kufika kwenye professional pale tutaanza kutafutana. Lakini masomo ya awali tutaiva. Kuna watu masomo yetu tukiweka YouTube wanasema oh, mwalimu YouTube sijui nini. Take care, huwezi kuimarika katika ulimwengu wa teknolojia madamu huwezi kutumia internet au kutumia bando lako kufungua masomo internet. Google ni rafiki yako kama unataka uwe advanced. YouTube ni rafiki yako kama unataka uwe umebobea kwenye masomo ya kompyuta. Jifunze kuweka bando kwa ajili ya kujifunza. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe more than professional. Hivi umejiuliza hivi NK mambo hayo yote ambayo anafundishwa darasa gani utakaa utayapata? Lakini mwingine atakuja kuuliza swali ile, bwana mwalimu wewe umejifunza chuo gani? Utapata tabu chuoni hakufundishi vikokoro vyote. Sasa mimi nimepata wapi vitu vyote? NK napata wapi vikokoro vyote? Maana yake baada ya kumaliza masomo kuna kitu kinaitwa self teaching. Wewe mwenyewe unatakiwa ujifunze. Sasa unajifunzaje wakati una hela kuweka bando au bando lako unalionea wivu, unaishia kuchat? Faida yake nini? Umechat na huyu na yule, kuna faida nini? Kuna faida. Lazima tujizoeshe kutumia mitandao, lazima tujizoeshe kutumia internet kwa faida zetu. Karibuni katika kozi mpya. Tunalenga kuwaona wana NK wakiwa na uwezo wa kusolve matatizo ya network sehemu mbalimbali kuanzia sasa. Twende sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi ya mwisho. Nini? Tufudenge anaambia bwana mwalimu, pesa njuruku ndio kila kitu bwana. Mimi nitakaa hapo muda wote nasoma vikokoro vyako hivyo. Faida yake nini? Pesa ipo hiyo hiyo kozi yenyewe ni pesa. Ina pesa au unaongea tu? Okay. Njoo tuangalie kwenye pesa ili Makonde asikasirike. Unafanya kazi kwenye vitengo gani ukiimarika kwenye network? Kwanza take care. Kama nilivyokufundisha hapo tayari nadhani ushapata vitengo ambavyo unaweza ukajifunza ukafanya kazi, ndio vingi sana. Lakini pili, hamna kampuni hivi sasa ambayo inaanzishwa bila ndani kuwekwa mfumo wa network. Sekretari anazungumza na bosi wake kwa kupitia kompyuta. Okay. Bosi lazima apokee email. Kila watu ambao wanajiunga na mashirika mbalimbali utakuta wamefunguliwa Outlook pale, si ndio? Kuna Hotmail sijui nini, Outlook wameunganishwa nayo pale. Kwa nini? Kwa maana yake ile network. Okay.
Kuna kipindi network internet mule ndani inakata, nani ambaye anashughulika na tukio na kuweka sawa? Ni mtu wa network. Sitaki nikwambie hivyo, twende kwenye kirasmi. Sehemu ya mwanzo ambayo unaweza kufanya kazi ni vendor. Ndio nini? Wauzaji. Makampuni mengi ya network yanatengeneza vifaa vyake wenyewe. Yaani kwa mfano hii Cisco, umeona kifaa kimetengenezwa hii router. Hivi unadhani anayekaa hapa, anayekaa kuuza hii router atakuwa mbumbumbu hajui chochote kuhusu router eti? Lazima atakuwa anajua network. Usiete kisa cha Makonde, msikilize.
Picha linaanza, bwana yule kaja pale anaambia, bwana wewe, mimi nataka router hiyo. Mimi nataka router hiyo. Na ifike 100 kwa sekunde speed hiyo. Mimi kumsikiliza nikasema bulo huyu kaniweka kwenye mambo mimi sielewi. Mimi nilimwambia huyu atania, mimi nilimwambia huyu mambo haya mimi sielewi haya. Sasa huyu anasema anataka router hiyo. Nikaona nichukue simu kumkorubulo yule. Kumwambia bwana wewe kuna mtu kwa anataka router hiyo. Mimi naijuaje hiyo? Mimi kuijuaje? Bulo yule kuniambia bwana wewe mdogo wangu mimi nimemaliza masomo hapo siwezi kukuacha unakufa njaa. Mimi kuelewa nini hapo? Naona vitu tu vimenizunguka tu hapa, mtu anakuja ananiambia fiber hiyo.
Umesikia kisa kwa Makonde kai kwa dukani, hata router haijui nini, anauza vifaa vya nini? Vya network. Kwa kumbe kwenye network anayekaa pale lazima awe amejua nini, awe amebobea masomo ya networking. Kwa hiyo katika sehemu yako ya mwanzo ya kazi ni muuzaji, unaweza kukaa kama ni kitengo cha muuzaji, unauza vifaa vya networking. Mwingine anakuja anakuambia bwana, mimi nataka nifunge wifi nyumbani kwangu, hata hajui kifaa gani anunue. Nataka extender, vitu vyote tutakuja kujifunza kwenye kozi. Okay, kwa hiyo sehemu ya mwanzo. Sehemu ya pili ni nini? Unaweza kufanya kazi kwenye enterprises, ndio nini? Kwenye enterprise and kwenye makampuni campus, unaona unafanya kazi ya nini? Kwenye makampuni, ubalozi, kwenye sehemu, yani kwa makampuni, mashirika yote kuna network tumesema, si ndio? Okay. Pale ndani lazima akae mtu ambaye network inaposumbua anaiweka sawa. Nani atakaa pale unafikiri? Ni wewe hapa ambaye utasoma kozi ukaielewa vizuri. Okay, sehemu ya pili ni nani? Kuna watu wanaitwa integration ambao hawa sio watu of course, ni mashirika yanaitwa network solution. Ndio nini? Ni mashirika ambayo yanashughulikia masuala ya kufuma network mwanzo mwisho. Nina shirika nataka nifume network. Angalia, ukikaa kwenye enterprise kama campus, wewe kazi yako sio kufuma network. Utaenda pale network ishafumwa. Sasa nani kafuma? Aliyefuma pale ni mashirika ya network solution. Wewe kazi yako tu kufuatilia ile network ilivyo. Lakini pia unaruhusiwa kufanya kazi wapi? Unaweza kwenda kufanya kazi kwenye makampuni hayo ya network solution. Ushabobea vizuri, nenda kaombe kazi. Alafu surprise ni kwamba network watu wengi wafuatilie. Unajua hii mambo ya simu imetia ujinga, wengi wanaona simu ndio imemaliza. Hawatajui simu inaendaje, wanaona kama ndo mzungu kamaliza kila kitu. Kumbe simu ile kuna kitu kinafanyika. Tena ukitaka bobea mambo ya simu, uwe mtaalamu kwenye masuala ya simu, basi lazima ujue mambo ya nini? Network, kwa sababu simu imeunganishwa na network. Simu mzima inawakilisha network. Upo eh? Tuendelee. Kwa sehemu ya tatu ni network solution au integration. Ni makampuni ambayo yanahusiana na kufuma au kutoa huduma za network, kufuma mitandao katika maeneo mbalimbali. Kampuni kama hii network leo wifi, sijui Mheshimiwa Rais Ikulu katolewa nje kwenye wifi, uwezekano ukamwita kampuni kama huyu, eti mtu wa kampuni kama huyu aje Ikulu kuja kutatua tatizo hilo na kwa tena leti maana. Lazima pale aje nani? Atakuwepo mtu wa IT ambaye atasolve tatizo lile. Okay, tuende sehemu nyingine. Sehemu nyingine kuna operator, ISP, Internet Service Provider. Hawa ni service provider. Tigo Pesa, sijui hawa kina Tigo, Airtel, Vodacom, sijui Zantel, sijui Sasatel, sijui kitu gani, sijui Celtel. Okay. Makampuni hayo yote yanahitaji wafanyakazi, akina Vodafone kama upo nje, huku kwetu kuna Mobinil, sijui kuna Etisalat. Okay, haya yote makampuni haya yote yanahitaji nini? Yanahitaji uwe mtaalamu katika upande wa network ili ufanye kazi. Hata ukiwa customer care pale, sio customer care wa kawaida pale, pale unacheza na network. Upo, kwa sababu kuna baadhi ya matatizo ni ya kawaida, sio kuingia mpaka kwenye system. Mwingine anaweza kuja pale anakuambia bwana, simu yangu kila nikipiga ifanye kazi, kumbe kawasha airplane mode. Unasemaje? Kwa sehemu hizo zote zinakuhusu wewe ambaye utamaliza kozi ambayo tumeanza leo hii ukaibobea zaidi. Nadhani umepata ladha, si ndio? Tumechagua kozi hii kwa sababu wanafunzi wetu wengi wamechagua, wamependa tuanze na hii, lakini pili kwa sababu haina muingiliano wa coding, kwa sababu wanasema Tutachukua nadharia ya watu wanaojifunza lugha, nadharia ya watu wa lugha, wanasema usijifunze lugha mbili ambazo zinafanana kwa pamoja kwa wakati mmoja, utaumia kwa sababu zitakuchanganya. Chukua lugha na kitu kingine ambacho hakifanani kabisa. Labda kama ni lugha, soma Kiingereza na Kiarabu, ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo hutaweza kujichanganya, au na Kichina. Lakini sio unasoma Kiingereza na muda huo unasoma sijui na Kifaransa au Kifaransa na Kispanyola, utavurugana. Kule sijui kuna sio sio na kuna sio sio, utaumia. NK Computer Training, be more than professional.